Kama ilivyo kawaida ya channel ya The Experimenter, tunapenda kufanya utafiti wa kina. Sasa leo tumemfuata Harmonize, tumemchunguza, tumempekenyua, tumemdadisi, tumegundua ana tattoo 9, lakini pia ana tattoo 10. Usione kama nimekosea kusema hivyo. Hapana. Tattoo moja inayokamilisha listi ya tattoo 10 imejificha. Basi hakikisha unafuatilia video hii mpaka mwisho, kwani tutakuelezea tattoo hiyo ipo sehemu gani, imejificha wapi, imeenda wapi. Tattoo namba 1 imeandikwa Konde Boy, na tattoo hii ipo upande wake wa mkono wa kulia. Tattoo hii inamaanisha jina lake ambalo amekuwa akijiita hivi karibuni. Konde Boy anamaanisha kuwa yeye ni Makonde na anajaribu kuonyesha ulimwengu kuwa anafurahi, anajivunia kuwa Makonde. Ndio maana akajiita Konde Boy. Tukaenda kufanya utafiti zaidi, tukagoogle neno Konde, tukagundua Konde ni aina ya watu wa asili ya Kibantu wanaotokea Tanganyika. Kwa hiyo Konde Boy ni kijana wa Tanganyika, anajivunia kuwa Mtanganyika, ina thamani sana kwake, ndiyo maana ameamua kuchora kwenye upande wa mkono wake wa kulia. Tattoo ya pili ya Harmonize ipo upande wa shingoni, upande wake wa kulia, na hapa tunakutana na picha ya mwanamke. Picha hii inaonekana kama ni mama yake mzazi, au pengine atakuwa ni mtu mwingine, lakini sura nikifananisha na sura ile ya mama yake zinaendana. Kwa hiyo tunasema hii ni picha ya mama yake mzazi. Labda isiyo hivyo, kama tumekosea mtaturekebisha kwenye comment. Hii inaonyesha jinsi gani anathamini mama yake mzazi tangu alivyomzaa, akamlea, akamkuza mpaka leo amekuja kuwa Harmonize. Kwa hiyo ni kitu kizuri cha kuonyesha mama unamjali na unatambua mchango wake, kiasi kwamba ameamua kumweka shingoni. Hajamweka pajani, hajamweka mguuni, hajamweka kwenye kidole, hajamweka machoni, ila ameamua kumweka shingoni. Ni sehemu ambayo rahisi sana kuonekana. Hii ni thamani kubwa kwake. Tattoo ya tatu ya Harmonize ipo upande wake wa mkono wa kushoto, upande wa chini kabisa, na upande huu ameandika kama anavyojiita Harmonize. Wote tunamfahamu kama Harmonize. Kwa amethamini jina lake ambalo wengi tumemtambua wakati anaingia kwenye soko la muziki kama Harmonize. Sio Konde Boy, sio sijui mtoto wa wapi, lakini ameandika Harmonize, na nadhani ameamua kuonesha thamani ya jina hili lililomtoa katika soko la muziki. Ameamua kuliandika chini ya mkono wake wa kushoto. Tattoo ya nne imeandikwa katika mkono wake wa kulia upande wa chini, sehemu ile ile kama iliyopo neno Harmonize. Sasa ameandika 25/8/2015. Sasa katika kufanya utafiti The Experimenter kwa utaalamu wetu, ikatubidi twende chini zaidi, to dig deep zaidi na zaidi, tukajue anamaanisha nini kuandika tarehe hiyo. Sasa katika kufanya uchunguzi wetu tukagundua nyimbo ya Aiyola ambayo ndiyo nyimbo iliyomtoa katika soko la mziki, ndiyo nyimbo iliyomkuza, ndiyo nyimbo iliyomtambulisha, ilitoka tarehe 6 Novemba 2015. Kwa hiyo hapo tarehe 25 mwezi wa 8 2015 ni takriban miezi mitatu Kabla hajatoa nyimbo. Wote tunafahamu wasanii huwa wanasainiwa kwanza ndio wanaanza kufanya project. Kwa hiyo inawezekana tarehe aliyoiandika hapa ndiyo tarehe aliyosainiwa katika kundi la Wasafi. Hatuna uhakika, lakini vyanzo vyetu vinatupa ushahidi wa kutosha mpaka tunaamua kuthibitisha tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2015 ndiyo aliingia katika lebo ya Wasafi. Ameamua kuandika kumbukumbu katika mkono wake. Tatuu ya tano ipo upande wa bega lake la kushoto, na bega lake hilo amechora mic. Hii inadhihirisha kabisa kwamba yeye na mziki ni damdam, yani anamaanisha kwamba bila mziki asingekuwa hapo, bila mziki tusingemfahamu. Mziki umemsaidia kwa asilimia kubwa mpaka leo anaitwa Harmonize. Kwa hiyo anauthamini sana mpaka ameamua kwenda kumchora katika bega lake la upande wa kushoto. Tatuu namba 6 ni sura iliyopo katika upande wa mkono wake wa kushoto. Sasa sura hii ilitupa kidogo changamoto, ikabidi tuendelee kufanya research zaidi, tuendelee kuuliza watu wa hapa na pale, kuuliza watu wanafikiriaje kuhusu tatuu hii. Watu mbalimbali wakajibu swali letu, na tumekuja kupata conclusion kwamba sura hii ni ya mtu mzima, mwanamke ambaye ana umri wa kiutu uzima sana, mwanamke ambaye ni mzee. Kwa tukasema huyu pengine anaweza akawa bibi yake. Kwa bibi yake anampenda sana. Hatufahamu historia ya Harmonize na bibi yake, lakini mpaka amemchora inamaanisha anamthamini sana. Kwa nini asimchore babu? Kwa nini asimchore mjomba? Kwa nini asimchore shangazi? Lakini ameamua kumchora bibi, inamaanisha anathamini sana uwepo wake. Tatuu namba 7 imeandikwa God bless, na tatuu hii inapatikana mkono wake wa kushoto katika sehemu ya bega chini kabisa ya mic aliyoichora. Sasa tatuu hii, kama ilivyo wengi wengi sana wanaomwamini Mungu huwa wanajaribu kuonyesha thamani ya Mungu katika maisha yao, pengine amewaangaza katika maisha yao mpaka tunawajua. Kwa ameamua kuonyesha uthamani wa Mwenyezi Mungu katika mkono wake. Kama ninavyosema siku zote, tatuu nyingine zinakuwa haziwezi kufutika, lakini nyingine zinaweza kufutika. Hatujui kama hii itaweza kufutika au la, lakini kwa vyovyote vile ikifutika isifutike ni kitu muhimu sana sana kwake na kwa mtu yoyote ambaye anamwamini Mungu. Tatuu namba 8 ni tatuu ya picha ya Diamond. Sasa hapa ndipo nilipokuwa nawaambia kuwa kuna utata. Sasa tunafahamu picha za nyuma za Harmonize nyingi alikuwa amemchora Diamond. Wengi tunafahamu kuwa Harmonize ametolewa kimziki na Diamond. Katika kuonyesha thamani, akaamua kumchora kama shukrani ya kuweza kuthamini mchango wake wa kumtoa katika hali aliyokuwepo mpaka hali aliyokuwepo nayo saizi. Sasa tatuu hii tuna assume hipo, lakini katika utafiti wa picha zake nyingi alizopiga saizi hatuioni sehemu iliyokuwepo. Sasa imekwenda wapi? Au imejificha? Ndiyo maana tumeiweka katika namba 8. Pengine hajaitoa, ila pengine ameitoa. Imekwenda wapi? Tatuu namba 9 ni tatuu ipo upande wa bega la kushoto na iko chini ya neno God bless. Sasa hii tatuu imeandikwa Ayola. Kwanza ameandika namba 1 alafu nukta alafu Ayola. Sasa wengi tunafahamu wakati Harmonize anatoka, alitoka kwa nyimbo hii.
Pengine alishawahi toa nyimbo nyingine, lakini sisi wengi tulimfahamu kwa nyimbo ya Aiyola. Kwa Aiyola anaipa thamani kuliko Kwangwaru, kuliko nyimbo nyingine alizozitoa, pengine ni maarufu zaidi, lakini hii nyimbo imemletea heshima, imemtambulisha na watu wakampokea kwa mikono miwili kwamba huyu ni Harmonize. Kwa ameamua kuipa thamani nyimbo hii ya Aiyola. Tattoo namba 10 ni tattoo inayopatikana katika kiganja cha mkono wa Harmonize wa upande wa kushoto. Na hii pia ilitupa kidogo changamoto, kwani ilibidi tujaribu kuangalia kati ya picha 1000 za Harmonize zilizosambaa mpaka tukaja kugundua kwamba alichokiandika pale ni Konde Boy. Tumehangaika sana kupata tattoo hii, maana ilikuwa haionekani vizuri. Tukasema sio tabia nzuri kusema tattoo hii na kuielezea bila kufahamu imeandikwaje. Na tattoo hii ipo upande wa mkono wake wa kushoto katika kiganja chake upande wa juu ameandika Konde Boy. Nadhani hii ni mara ya pili ameandika tattoo ya Konde Boy kutoka mkono wa kulia na sasa ni mkono wa kushoto. Hii inadhihirisha kwamba anathamini sana jina Konde Boy kuliko hata Harmonize. Pengine anataka kufanya iwe brand kwake, hatujui, kwa sababu tumeshaona cheni, tumeshaona t-shirt zimeandikwa Konde Boy, na kofia labda. Pengine anataka kufanya brand, pengine anaithamini sana hii Konde Boy, au pengine anathamini sana kuwa Mtanganyika. Kama umeenjoy video hii, usisahau kusubscribe na kuwasha kengele ili siku nyingine usipitwe na video nzuri kutoka The Experimenter. Basi ni wahage. Chao.